Jambo la kwanza ni kwamba kuridhika na sio ya kutosha kwamba tumefikia karibu nusu, 50% kwa ile ndoto tulikuwa nayo.
Kweli?
Ingawa ile tunaita enhanced registration itamalizika, mpango huo utamalizika wiki ijayo, karibu siku 4 zinazokuja, lakini ile tunaita progressive registration itaendelea, ambapo watu watajaribu kubadilisha mahali pa kupiga kura, watu wataenda kuweka upya na kuangalia mambo ya registration yao kama wako kwenye listi.
Naam.
Lakini ningependa, kabla sijaeleza mambo mengi, nataka niseme ni jukumu la mwananchi katika nchi huru kikatiba kutimiza na matakwa ambayo yanayohitajika juu yao.
Naam. Naam.
Moja ni kulinda taifa lao kikatiba. Mtu yeyote ambaye ako katika mipaka ya Jamhuri ya Kenya, katiba inadai, kati ya mambo mengi unayohitajika ni kudefend taifa lako na kulinda demokrasia katika nchi yako, ili nchi isirudi kutawaliwa na wageni au kutawaliwa na sheria za mtu binafsi.
Naam. Naam.
Ni lazima itumiwe sheria za kidemokrasia ambayo uchaguzi wa viongozi na miundombinu za kitaifa zinachaguliwa katika maamuzi wa raia, na kila mtu ambaye ni mtu mzima wa miaka 18 na kwenda juu anawajibika kisheria kutimiza jambo hilo na kuhakikisha kwamba anashiriki katika kutafuta viongozi wa nchi na kulinda taifa kikatiba.
Naam. Naam. Naam.
So katika miaka chache zilizopita inaonekana kwamba kuna watu wamekosa kujitokeza kupiga kura na wako na umri wa miaka iliyo juu kidogo, na ni kama mamilioni ya watu zaidi ya mamilioni 2, 3, 4 hivi katika Jamhuri ya Kenya.
Kweli? Naam.
Na katika hii inayoitwa enhanced registration,
Naam.
inatakikana watu ambao wamekuwa hasa katika mkoa wa Rift Valley kwa mfano, tuko na wapiga kura zaidi ya milioni 2.1, point 2 wenye miaka 35 na kwenda juu, na tuna vijana ambaye karibu milioni 1 na kitu ambaye bado sasa wako shule, wako college, wako wamemaliza na hivi saa hii hawajapiga kura na wanatosha kupiga kura.
Naam.
Kwa hivyo tumetoa nafasi kama nchi na taifa kwamba kabla hatujaenda uchaguzi mwaka ujao, mwezi wa 8, ni lazima wananchi wetu wawe tayari kote nchini wajitokeze kwa wingi na kupiga kura.
Naam.
Na sasa katika maeneo ya kwetu, kila mtu kwa maeneo yao, majimbo mbalimbali katika Kenya, kila mtu ana mikakati ya kwao. Na sisi kwa mikakati ya kwetu tumeweka wajibu kutoka kwa kaunti iende katika kata ndogo mpaka iende kabisa mzee wa mtaa, watafute watoto wao, watafute watu wa. Hii si siasa kusema kwamba tunapenda fulani au hatupendelei fulani, lakini hii ni haki ya uraia katika taifa.
Naam.
Ndio.
Naam. Labda kwa sasa hivi IEBC inafaa iweke bidii wapi ama ni mwananchi inafaa aweke bidii wapi kuhakikisha kwamba process hii inakamilika kwa njia ambayo inafaa na ile target ama idadi ya watu ambao vile vile wanafaa kuwa wamesajiliwa wao wamesajiliwa kwa wakati. Je, bidii inafaa kuwekwa wapi?
Nadhani bidii inahitajika kwa mwananchi mwenyewe, kwa sababu lazima kila mwananchi adai haki yake, na mojawapo ya haki hizo ni kupiga kura.
Naam. Naam.
IEBC imejaribu iwezavyo kama commission na imepeleka tunasema vituo vya kujisajili karibu na wananchi kote nchini.
Naam.
Maana ile kujisajili kwenda pole si tu kwa mahali ambapo ingekuwa na changamoto kama sehemu za wafugaji wenye kuhamahama, lakini pia tumewapa ile tunaita mobile registration centers, na inazunguka kapita kila maeneo ya watu ambao wanaoishi katika maeneo ya watu wa kuhamahama. Pili, mahali kuna hali ya utatanishi wa naita usalama, serikali kupitia Wizara ya Mambo za Ndani ya Nchi tumehusika ya ulinzi wa taifa wameisha ulinzi sehemu hizo, lakini usalama wa taifa inategemea mwananchi mwenyewe amue kwamba lazima tukae katika mazingira nafasi ya kutekeleza wajibu wetu. Kama sisitiza ya kwamba IEBC ingawa watakapoelekea wakae huko waendelee kungojea wananchi. Moja ya tabia ya watu ya Kenya, utashangaa inapokaribia siku 2 au 3 ya mwisho, start what they call zebra mentality, wanakimbilia. Our people are rush. Kwa kwetu tunasema mzigo, mtu anatembea safari ya pole, alafu akiona amechelewa anaanza kukimbia. So we will see some last minute rush, na tungependa kwa watu IEBC wa huo.
Na Mheshimiwa Bishop Jackson Kosgei, je, unahisi kwamba muda huu ambao umepeanwa na IEBC unatosha, kwamba ni muda ambao unafaa kuongezwa ili kuhakikisha kwamba sajili?
Kila mwananchi hawezi kufanya
Naam.
karibu wiki 7, wiki 4. Kama hawezi kupatikana kwa wakati huo, hata ukiongezea muda mwingine hawezi pata. Maana tumeleta kama serikali na uongozi wa taifa, imeletwa vituo viwe karibu na wananchi.
Kweli.
Si kwamba ni kitu ambayo watatembea maili mingi kutafuta wapi vituo vyetu. Maana unakuta watu katika mahali wanaishi karibu mtaani pale, hata mtu aliye karibu na kituo cha kujisajili, kuna wale ambao hawajajisajili. Then ninasema kwamba yes, kama kwa sababu kama mwanasiasa anahitaji watu wengi, na kama ingewezekana, unajua kuweka vituo vingi katika nchi inaongeza gharama nyingi ya kuendesha chama yenyewe, I mean, commission, shirika lenyewe. So kwa sababu hiyo hatungeonyesha wananchi wa Kenya mzigo kubwa katika kutumia fedha za kitaifa, wakati ambapo wale ambao wamechelewa bado wako na nafasi katika ile tunaita progressive registration of members, mpaka wakati IEBC inasema vitabu vimefungwa, hesabu inafanywa na inasafishwa kabisa ionekane kwamba itahudumia wananchi wa taifa. So mimi ningeshauri ili, kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba mtu asiyetaka kwenda kujisajili, hata ukifanya nini hawezi, hata ukiongezea muda utapoteza zaidi.
Naam.
Na kwa sababu hiyo, kwa sababu bado kuna muda ya kuendelea, uendelee, kila mtu utafute nafasi ya kujisajili kwa ile progressive. Tunasema kwamba pengine tutakubaliana na IEBC wanapokataa kwamba hatutarudia tena. Ya pili, tutaongeza.
Naam.
Ya pili, tungependa tuipe, there is timeline about election. Yaani election inakuja mwezi wa 8
Na sheria ipo.
na sheria ipo. Kwa muda gani kitabu kionekane kikiwa wazi na kwa muda gani kitabu kifungwe chenye orodha ya wapiga kura, alafu itayarishwe kulingana na vile inavyohitajika kusambaza majina kwenye vyombo vyenyewe vya dijitali.
Naam.
Kwa sababu time, yani nyakati na IEBC wakisema kwamba kama hutapata nafasi utakuwa umejifungia nje, na serikali imetangaza vya kutosha, na kwamba wananchi wa nchi hii hawatasema kwamba hawakupata nafasi ya habari.
Naam.
Imewekwa katika digital.
Naam.
Watu milioni 38 karibu 40 wana simu katika Kenya. Kwa sababu hiyo watu hawa wana uwezo wa kufikia wananchi wao, na watu wengi ambao wanaoweza kusoma na kuandika katika Jamhuri ya Kenya wamepata taarifa kwa sababu iko katika simu zao.
Kweli.
Kwa sababu hiyo tutakubaliana na IEBC kulingana na muda wanaochukua.
Kweli. Naam, Bwana Bishop Honorable Jackson Kosgei, teknolojia ya kisasa ndio inatumika katika kusajili na pia najua itatumika wakati wa kupiga kura, na najua kwamba wakati ule mwingine kulikuwa na usemi ule wa fungueni sava. Je, mwananchi awe na imani gani kwamba teknolojia hii itasaidia pakubwa katika kuimarisha upigaji kura uwe wa haki na wazi na isiwe na tashwishi kama ilivyokuwa hapo awali?
Jambo la kwanza ni kwamba jambo lolote jipya ni la kujifunza, na kwa sababu hiyo tulitoka kwa manual, kutumia mkono kupiga kura, tukaingia katika dijitali, ambapo sasa mashine na hali ya kutumia uwezo na uwezo pepe za hewani, it was a work in progress, kwamba hatungeanza na kukamilika wakati wa kwanza.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So naomba niwatie moyo wananchi wa Kenya ya kwamba our election coming itakuwa better than last year.
Mhm. Naam.
The election that is coming 2032 will be better than next year and so on, and tutaendelea tukiimprove teknolojia, bado itaendelea ikiwekwa ifanye kazi vizuri siku baada ya nyingine.
Mhm. Naam. Mhm.
So naweka tia moyo wananchi ya kwamba IEBC wameweka mikakati ya kukabiliana na changamoto zile zinazoweka, lakini ya kwanza ni kwamba changamoto ambayo lazima tunataka kuhakikisha iwe imefanyika na tunahimiza IEBC wafanye ni kupatikana kwa umeme katika sehemu zote za taifa la Kenya, mahali ambapo wananchi ikirushwa matangazo yao inafikia katika vituo vya vinavyotarajiwa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo ndio changamoto mojawapo ambayo inakabiliwana nayo na ni ya kiteknolojia, maana inategemea mazingira yao.
Mhm. Mhm.
Moja inahitaji umeme, ingine inahitaji uwezo wa kutuma habari katika hewa na vile itakavyopokelewa upande ule mwingine.
Mhm. Mhm.
Na kwa sababu tunapiga kura kwenye vyeo karibu saba, tunampigia MCA, tunampigia mjumbe, tunampigia wa mwakilishi mama, tunampigia senator, tunampigia governor, tunampigia rais, na vyeo hivyo vyote sita itapigiwa kura, na kila mtu ambaye anahusika lazima ahakikishe kwamba vyombo vya kupiga kura na mtindo na ile process ya kupiga kura inafanya kazi mahali alipo.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
So haitakuwa tu ni jukumu la rais peke yake au uchaguzi wa rais, ni wetu zote.
Mhm. Naam.
Ndio inaitwa general election, yaani uchaguzi mkuu wa kitaifa.
Mhm. Naam. Mhm.
So kila mtu tushirikiane pamoja, wale serikalini, sisi ambayo tutasimama kuomba vyeo mbalimbali na watu wetu, na ningesema kwamba tuzingatie, tuwe na mazingira ya amani.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mheshimiwa Bishop, kuna ugonjwa fulani ambao umeambukizwa sasa wana Gen Z, ugonjwa wa fikra. Nilikuwa katika bunge la wananchi siku hiyo ya jana katika mojawapo ya maeneo miji hapa nchini, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba mimi mara ya mwisho mimi kupiga kura ni 2007 na sitawahi piga kura tena, kwa sababu wale ambao tunawachagua tukidhani kwamba watafanya na kutekeleza majukumu yao hawatekelezi ipasavyo, na mimi nime lose hope kwa sababu ya mambo haya. Nachagua mtu nikidhani kwamba atanifanyia hili na hili, lakini ahadi inakuwa hewa. Na sasa hivi imeambukizwa hao wana Gen Z, na baadhi yao wanasema kwamba mimi siwezi kujisajili kwa sababu ya viongozi ambao tutakwenda kuwachagua, lakini ahadi hawatimizi. Wito wako ni gani?
Siamini neno hilo ni neno la jumla kuhusika na vijana hawa. Ningependa kuamini kwamba kila jamii ina vijana yao katika Kenya.
Naam.
Na Kenya haijakoma kuwa na identity, kujulikana kwamba kila jamii wana haja, wana sababu ya kupiga kura. Wanasema Waingereza, purpose in life dictates priority. So kwa sababu hiyo sikubaliani na msemo huo kama ni msemo wa jumla. Kama mtu alikasirika, kuna watu walifurahi.
Naam.
Kwa sababu kuna mambo ambayo inazungumziwa katika uchaguzi ambayo iliongoza kwenye mambo ya ile tunaita ile manifesto ya vyama, na moja wapo ambayo serikali hii ambayo inaendelea sasa, kuna vitu ambavyo vimetimiza, na ahadi haimaanishi inaweza kukamilika kama vile Mungu ananena na ikanakamilika saa hiyo, lakini ahadi inachukua muda wakati wa kutimizwa.
Naam. Naam.
Lazima tuangalie ile ahadi imefikiwa kiwango gani, 40%, 50%, 70%, 80%, maana hakuna ile itafika 100%. Na hakuna serikali inayojenga miradi inayokamilika kwa wakati wake.
Naam.
Lazima iende itimizwe na serikali na uongozi unaofuata siku zinazofuata. So jambo la mwisho ni kwamba kuna msemo uliosema makosa kubwa ambayo yametokea kwa wananchi na katika nchi ya kidemokrasia ni watu wenye haki kukataa kupiga kura na kuruhusu watu wengine waamue mambo juu yao.
Naam. Yes. Msema ukweli.
One of the greatest mistake you will make is to allow others to decide your fate when you are capable of deciding.
Naam.
Kwa hivyo mtu huyo anayosema kwamba amekata tamaa, hiyo ni kutokuwa na maarifa.
Naam.
Kama zote tungekata tamaa, si nchi ingeanguka? Na unapokata tamaa, kuna watu ambao watapiga kura na watachagua viongozi wanaopendelea, watachagua policy ambayo wanapendelea. Hata kama wewe hupendelei, watakuuliza ulikuwa kwenye ballot, ulipiga kura? Utasema kwamba nilikuwa nimekoma kutopiga kura. So ukikoma kutopiga kura, jua bado litatokea mashariki na kutua magharibi, na ukikataa kupiga kura, bado viongozi watachaguliwa, na kesho utapanga mlolongo, maana una watoto, una mali unahitaji kulinda katika nchi, bado utaomba msamaha. Kwa hivyo wanasema kwamba msemo mwingine unasema kwamba afadhali nchi ingawa inachechemea ipo kuliko nchi isiyokuwepo.
Naam. Naam.
Ndiyo.
Bishop, sijui kwa sasa hivi wale ambao wanaishi na changamoto za ulemavu, wale wakongwe wanafikiwa kwa njia gani? Na kwa sasa hivi tumeambiwa kwamba teknolojia mpya ipo kuchukua vidole ama kuscan pale kwenye jicho, na kwa wale ambao wako na changamoto ya jicho na wengine ambao hawana vidole na mambo kama haya, je, wanasaidika kwa njia gani? Na inafaa teknolojia hii iwafeve ama iwahudumie kwa njia gani?
Jambo la kwanza na tunafurahia sana ni kwamba taifa hili la Kenya katika bara la Afrika limechukua hatua kubwa sana, sio kwamba imekamilika kuhusika na neno hili la watu walio na changamoto mbalimbali katika asili ya miili zao, maumbile zao.
Naam. Maumbile. Naam.
Sheria imepitishwa na president aliweka kidole mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwaka huu, ambayo inalazimisha kila kiungo cha serikali wanapotekeleza jambo lolote la Kenya kuhakikisha kwamba inajumuisha wananchi wote kama ilivyo katika katiba yetu, Article 27, ya kwamba hakuna mtu atakaye ondolewa kwenye orodha na laini kwa kubaguliwa kwa sababu ya hali yake na mengine.
Naam.
Kwa hivyo IEBC imetuhakikishia kwamba wameweka mikakati ambayo itashughulikia watu walio na changamoto mbalimbali. Tunawaomba tu jamii na wale ambaye tunaita caregivers, watu ambao wanawasaidia kuhakikisha kwamba watu hawa wamesajiliwa na wako tayari kupiga kura. Ndio.
Kuna swali nimeuliza mara si moja kuhusiana na haswa vijana ambao inasemekana kwamba wanafunga simu zao ndio pale kwa Mama Pima ndio wapate kile kinywaji, na wengine pia wamefunga mpaka ID zao pale kwa Mama Pima na pia maeneo tofauti tofauti ya madeni, mahali pa kukopa unafunga ID, na sasa itakuwa ni vigumu sana kwenda kujisajili na masuala kama haya. Je, sijui wazo lako ni gani kuhusiana na kutatua changamoto kama hii?
Serikali imekuwa very clear about that. Tumekuwa na mazungumzo na wizara husika ya mambo ya usajili na usajili wa raia wa taifa la Kenya. ID sio mojawapo ya collateral documents. Yaani collateral document ni logbook ya gari, ni title deed, au kama uko kwa ushirika ni ile muungano wa ushirika wako wa kuguarantee, lakini mambo ya kipande, mambo ya passport, okay, simu kama simu ni ulinunua katika ile tunaita deni, hiyo ni inategemea makubaliano mlikuwa nayo, lakini ID yako kama raia wa taifa la Kenya is not one of the collateral documents. Kwa hivyo
Sorry, habari kwa wananchi.
watu hawa wananchi ambayo wako na ID zao imechukuliwa na vyama vyovyote vile, enda kwa the registration centers anytime, declare kwamba imepotea na upewe ID mpya.
Naam. Kulikuwa na pendekezo ambalo lilitolewa na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuhusiana na wale wabunge kupewa nafasi ya kwenda kuchukua IDs na kuwapelekea wananchi pale mashinani, haswa wale ambao hawajapick ID zao. Wazo hilo liko vipi kwa njia yako wewe? Wazo hilo je, unahisi kwamba litafaa ama kidogo italeta changamoto?
Tumekubaliana kwamba sio lazima iwe MP anayechukua. Tunataka kusupport ile ofisi ya utawala, ile provincial administration, maana hiyo imesambaa katika nchi, hakuna mahali ambapo hawafikii, kutoka kwa kata mpaka kata ndogo mpaka ifikie kwenye mzee wa mtaa. Hawa ndio tunahitaji kuwasaidia, na tumesema kama wanasiasa tutawaongoza na tutaongoza katika kumobilize wananchi waende wachukue ID zao na tuwawezeshe wafike huko, lakini watu ambao wenye jukumu kubwa na ya kwanza ni administrators, ili tuweke uzoefu ya kwamba baada ya kukamilisha hii bidii ya sasa, they call it enhanced registration, ile progressive bado iendeshwe na chiefs, iendeshwe na sub chiefs, iendeshwe na wazee wa mitaa. Kitu tunataka tu ni raia ni kwamba wakubaliane kukaa pamoja na kusikiza maneno ya chief kwenye mitaani. Ndio.
Naam, kulikuwa na comment fulani na nataka utoe comment yako pia kuhusiana na comment hii ya mwananchi ambaye anasema kwamba kama kiongozi ama kama wanasiasa wangekuwa na bidii kama hii ambao wameweka katika mobilization ya kufanya watu wajisajili kama wapiga kura katika kutekeleza miradi na ahadi zao, basi tungekuwa mbali sana, ya kwamba wanasiasa wanajitokeza sasa hivi katika kuendesha mobilization, kuingia mpaka mashinani. Kuna wale ambao hawajawahi kuonekana pale mashinani, labda wamekuwa Nairobi kule kwa shughuli tofauti tofauti, mpaka sasa hivi ndio wameonekana na caravans pale mashinani, na wengi wanasema kwamba kama hii bidii wangeweka pale kwa utekelezwaji wa miradi, basi ingekuwa ni bora zaidi. What is your comment about that?
Ni nani mwenye mamlaka ya kujibu swali hilo? Ni raia, mwananchi.
Naam.
Mwananchi ndio anamweka kiongozi anayeitwa MCA kwenye cheo mamlakani, na ni yeye anaweka MP kwa mamlaka, yeye ndiye anaweka yule anayeitwa governor kwa mamlaka na hata president kwa mamlaka.
Mamlaka.
Neno hili ni hii, kila baada ya miaka 5 inafanywa utathmini kwa kila kazi ya kila member ya parliament.
Naam. Naam.
Kama mwananchi anaona huyu anakuja kwetu baada ya miaka 5, tafuta yule atakaa na wewe miaka 5.
Naam.
Na wale ambao wanakuwa absentee MPs, tafuta ile MP ambaye ni present. Tarehe mwezi wa 8 badilisha. Na unabadilisha sio kwa maneno, sio kwa comment, unabadilisha kwa kadi ya kura. Hiyo ndio katiba imekupa. Usilalamike, usiseme oh, kuna watu hawafiki nyumbani, oh, usilalamike, maana katiba imekupa uwezo, imekupa mamlaka, imekupa njia. Ile unahitaji ni kuwa na nia kwamba hapa hatupati huduma ya kutosha. Ndio una uwezo wa kubadilisha hata serikali mzima, na ni njia ya katiba, hamna njia nyingine. Njia zingine unatafuta ni mapinduzi, utafute kuchukua mamlaka kwa njia isiyo na sheria, na hiyo inaleta umwagikaji wa damu na inaweza rudisha nchi miaka mingi nyuma.
Naam.
Kuna mataifa ambayo walikataa demokrasia, kwa sasa wako katika machifu ya maendeleo yao. Kwa hivyo Kenya, ili kuzuia njia zingine, ni lazima tuende tupige kura. Ndio.
Naam, Mheshimiwa, neno lako kwa mwananchi, haswa kwa wale ambao mara nyingi huwa wanajitokeza kama saa hii wanaweza jitokeza vizuri sana kuchukua kura, lakini wakati wa kupiga kura hawajitokezi. Wito wako ni gani kuwaeleza kwamba labda kuchukua kura sio mwisho, lakini kufika pale debeni kupiga kura wakati huo ukifika ndio jambo la busara zaidi?
Hiyo ni muhimu kabisa. Naam, umesema kwa ujumla ulio bora sana. Natoa mwito ya kwamba kukata kura ni jambo moja, kupiga kura ni jambo la pili, na sisi tutajitokeza kwa sababu sisi ni wawakilishi wao. Wakati ambapo tukikamilisha mambo ya usajili na tukishaangalia usajili umewekwa, sasa ile kazi imebaki ni ya kufanya ile tunaita kujitokeza. Tujitokeze kwa wingi kabisa. Kama unapenda siku za jao, unahitaji viongozi ambao unafurahia, jitokeze. Na umeona wakati mahali pengine mtu anashindwa na kura moja au kura mbili, kura tano, hujui hiyo kura ni ya jamii moja na ni kama jamii yako. Kwa hivyo ninawaomba wananchi wakumbuke kwamba kuna uchaguzi mwaka wa 2027, ni mara moja baada ya kila miaka 5. Usiseme kwamba imekusumbua, maana unafanya baada ya miaka 5 unarudi kupiga kura ile. Kwa hivyo natoa mwito kwa wananchi, usajili ni moja, lakini kupiga kura ni ya pili. Lakini sasa tusibebe mambo mawili. Jambo la kwanza, tunataka kuhimiza watu wajitokeze kwa wingi kujisajili.
Mheshimiwa, kuhusiana na swala zima la goons, hilo limekuwa ni swala la gumzo katika taifa letu la Kenya, na si tu katika swala la kitaifa, lakini mpaka pale mashinani. Siku hizi kuna watu ambao wanatuma vijana, wanaambiwa kwamba muende msafishe ground kwanza kabla mheshimiwa akuje. Je, tufanye namna gani ili kukabiliana na magenge kama haya? Kwa sababu tusipodhibiti magenge kama haya, baadaye yatakuja na yawe ni kizingiti kikubwa kwa maendeleo ya taifa hili la Kenya.
Ndio, vikundi hivyo vya uhuni wa kisiasa ni uhalifu wa kisheria, inakataliwa na sheria, na hii na serikali imetangaza wenye kuleta wahuni na kuleta watu ambao wenye kuchafua mazingira ya siasa, watu hawa watakabiliwa kisheria. Na nadhani serikali iko wazi kabisa. Jambo la pili, tusijenge Tusijiundie tunasema nini, ile hatari zetu za siku za usoni. Umleavyo mtoto ndivyo atakavyokuwa. Na kulea mambo ya vikundi vya uhuni na kujaribu kuweka ni tamu sana wakati unapopiga watu wengine, lakini kitu unachofanya ni kwamba wahuni hawa watakugeukia pale mbele. Ujue kwamba katika siasa hakuna rafiki wa kudumu na hakuna adui wa kudumu. Marafiki yako leo ni maadui zako kesho. Na walisema Waswahili, uchimbapo shimo kwa sababu ya mwingine, jipimie kama inakutosha. Kwa hivyo ninatoa mwito kwa wanasiasa wenzangu, tuache mambo ya uhuni. Kuna nchi, na siwezi taja nchi jina lake, ambaye walitumia uhuni katika kufukuza mbeberu, na kwa karibu miaka 60 walipigana vita ambavyo walifanya watu wao wafanye madhara makubwa kwa sababu ya wabeberu. Wabeberu walipoondolewa na ikawa nchi ya Kiafrika inayojitawala, mauaji ya vikundi vyenye uhuni viliendelea, ikajirudia mwenyewe na kuumiza watu kwenye mitaa. It is one of the leading countries in homicides and murders, street killings katika nchi hizo. Kuna nchi ingine ambayo walitumia wananchi wake wakasema, tunafanya mambo ya amani, lakini mjisaidie kwenye milango ya wazungu kuweka vio takataka huko. Mzungu alipoenda, wameondoka, ile watu wamezoea kufanya hivyo, wanatupa vinyesi kila mahali kwenye street. Imebaki ikiwanukia. Kuna mambo ambayo tukiweka tutapata kuvuna katika siku za baadaye. Nawaomba na washauri ya kwamba viongozi wetu wasitumie uhuni katika wakati wa uteuzi wa wanasiasa. Tukubalie wananchi wachague viongozi wanaotaka. Uhuni huu unatumika wakati watu wanataka kubadilisha ile tunaita matokeo isiwe ya raia, iwe yao kibinafsi, na wanaingilia uteuzi. Lakini kama chama cha UDA tutajaribu na tumetoa mwito kwa vyama vyote kama serikali ya kwamba tuwape raia haki yao, wapate kuteua watu wanaotaka na wachague watu wanaotaka, na tusipeleke uhuni katika mitaa zetu. Kama watu wako, kama hujulikani, wewe si maarufu katika eneo fulani, usiharibie wale maarufu katika maeneo haya. Ndio, Mungu ndiye anayeleta viongozi. Kwa hivyo natoa mwito kwamba nanyi vijana msikubali kutumiwa kama vyombo vya kuharibu hali ya usalama.
Umezungumzia swala hilo, kauli ya kwamba Mungu ndio huleta viongozi. Kanisa ina nafasi gani katika zoezi hili na kuelekea katika uchaguzi mkuu wa 2027? Kuna baadhi ya wakazi ambao wanasema mpaka pasta aseme, alafu hata ukifika kwenye familia kuna baadhi ambao wanasema mpaka baba nani aseme ama amue ndio nipige kura ama nijisajili ama ndio nipigie fulani ama ndio nichukue uamuzi fulani. Kanisa ina nafasi gani katika swala hili zima?
Kanisa ndio lazima iwe na kipaumbele ya kuhakikisha kwamba haki inafanyika kwa jamii. Na haki kufanyika kwa jamii haimaanishi kanisa ichukue haki za watu na ijipe mamlaka ya kukata kwamba itaenda wapi.
Kuchukua miegemeo.
Miegemeo, ndio. Maana ikifanya hivyo basi kanisa hilo limebadilika na kuwa fanatic na ikaanza kujiweka katika kiwango moja na siasa.
Nafasi yake ni gani?
Kanisa ni ushauri katika mambo ambayo inahusu watu wote na haki na utulivu wa jamii. Hiyo ndio number one. Namba ya pili ni kuhakikisha kwamba watu wana ile tunaita confidence, ujasiri wa kuamini kwamba matokeo ya uchaguzi itakuwa imeongozwa na Mungu.
Na kwa sababu hiyo wataendelea kushauri jamii wawe na matumaini. La mwisho ni kwamba kanisa liombee nchi. Katika maombi yake inaitisha uwezo wa Mungu kuingilia kati ya hofu na ile ambapo watu ambao wangefanya makosa kwa sababu ya kuogopa. Kwa hivyo kanisa lina jukumu kubwa, sio kugawanya wananchi, lakini kuwashauri kuwa raia wema, kwa sababu tuna nchi moja, tuna nchi moja, na hii ni nchi yetu, hatuna nchi ingine spare. Tukiharibu hii, hatuna mahali pa kwenda, ila kwenda uwe mkimbizi katika nchi ya wenyewe, na ukifika huko utazuiliwa kupiga kura, utazuiliwa kuparticipate katika haki za nchi hiyo kama unavyofurahia nchi yako. Bado tunatoa mwito kwa wale wanaohusika, wachungaji wa makanisa, viongozi wa mitaa na serikali yenyewe katika uongozi wake, tuhakikishe kwamba watu wetu wamesajiliwa, na tunahimiza wananchi wenyewe wanaosikia sauti yangu, kupiga kura ni haki yako. Kupiga kura ni maendeleo ya taifa. Kupiga kura ni nguvu ya nchi hii. Kwa hivyo usinyime nchi hii haki yake iliyo mkononi mwako. Na la mwisho, ninatoa mwito kwamba jamii zote za Rift Valley wajitokeze kwa wingi ili kwa minajili ya kuwezesha tupate kura iliyo nzuri na ambayo haitakuwa na hali ya kuvuta nivute. Tunataka kura ambayo itashindaniwa kwa njia iliyo wazi na ambayo itaonekana kwamba matokeo yake ni ya kuridhisha. Kwa hivyo tunawaomba wajitokeze kwa wingi. Hatuna exercise ingine ya 2027 ila kuchagua viongozi ambao watatuongoza miaka 5 baadaye. So natoa mwito kwa watu wote wafanye hivyo. Ndio.
Hii ndoto ya Singapore, unahisi kwamba ni ndoto ya kweli na itatimia?
Bila shaka. Kwa nini ilitimia Singapore? Palipo na nia pana njia. Ndio. Kwa sababu kufikia malengo ya maendeleo makubwa ni kuhakikisha kwamba tumeweka nguvu zetu kwa vile ile miundombinu ambazo zitachangia katika maendeleo ya taifa. Na kuna mambo matatu manne ambayo ni ya muhimu katika kuinua taifa liwe nchi iliyoendelea, kama walivyofanya wale wa ndugu zetu wa Europe walipo develop Europe baada ya vita kuu vya pili. Walidevelop kitu kinachoitwa International Reconstruction Bank, ambayo ilifanywa mchango ya kutoa mchango wa kimataifa ya marafiki na ikatolewa mchango ya raia na kuwa na participation ya ile tunaita private public participation. Hiyo infrastructure ilijenga Europe yote kwa usawa, kwa sababu ilikuwa ni fund ya kujenga nchi hiyo. Kwa sasa tuna kitu ambacho kinaita, maana ile kinachoinua taifa kwa mpangilio wote ni mambo karibu manne. Ni ile tunaita major infrastructure, na moja ni mabarabara, railway, madaraja, kuweka sitima. Ukisambaza sitima na ufungue nchi katika mabarabara, taifa linapata njia ya kugusa ile tunaita biashara zake, na vivyo vitu vya kutengenezwa na vinavyopandwa katika mashamba inapata njia ya kufikia kwenye market. Na la mwisho ni ile point of entry, kuweka ports, airports, kuhakikisha kwamba tunaweza kulete vitu kutoka nje zikije Kenya, na hiyo itainua jamii yetu. So kwenda Singapore haimaanishi ni mambo ambayo tunaota alafu yaanguke kutoka mbinguni kama mawe. Ni ile kuwa na nia ya kujenga mabarabara inayounganisha kaunti na kaunti na inayounganisha Kenya na nchi zingine. Mawasiliano iwe ya hewa, iwe ya barabara, iwe ambayo ni madaraja ya kuvuka ili kila maeneo ya nchi. Kwa sasa serikali imejenga barabara kubwa ambayo imefungua Northeastern yote, karibu barabara ya kilomita 750 haijajengwa tangu uhuru. This will change mambo ya hata ile ya banditry, itapunguza usalama nini na kila kitu. Kwa hivyo tunaweza kufika, na unaona sasa tunafungua barabara kutoka Nairobi kwenda mpaka Malaba itakayowezesha East Africa na Central iwe connected. Tutakuwa na railway inayoenda mpaka sasa kuextend kutoka Suswa, from Mombasa Suswa, and then itaingia Malaba and then itaingia nchi za East and Central Africa. Hii itaimarisha taifa. Kwa hivyo kwenda Singapore imeanza na tutaikamilisha katika wakati sisi bado tuko hai, because we are not inventing the wheel. We are already having the wheel. We have benchmarks, we have all the factors that is required. We enjoy the international connectivity. Yeah.
So kura hii ambayo tunatarajia sasa hivi ndio itasaidia katika kusukuma haya yote. Je, kura hii ndio itasaidia katika kusukuma haya yote, na pia mwananchi ambaye anahisi kwamba kura yake moja haiwezi kusaidia?
Ndiyo, kila unajua jengo kubwa limejengwa na moja.
Naam.
Kwa hivyo ukiondoa yako moja, umebomoa sehemu ya jengo. Kwa hivyo kura moja yako na yangu inakuwa mawe. Kura yako peke yake ni jiwe.
Naam.
Na nikiongeza yangu inabadilisha jina ikawa mawe. Kwa hivyo lete yako nilete yangu iwe mawe. Na tukilete mawe itakuwa imekuwa mingi na tutajenga jengo kubwa. Ndio.
Wewe ni mmoja wa wale ambao wako katika kamati ya michezo hapa nchini katika bunge la kitaifa, na kuna pia miradi mingi tu ambayo labda hadi kufikia sasa wananchi wanasema kwamba haijakamilika ya stadiums na iliyoahidiwa katika serikali zilizopita na pia ambazo zinaendelea kwa sasa hivi, lakini labda kuna baadhi ya wananchi wanahisi kwamba ni miradi ambayo labda haitakamilika, hawana imani sana. Je, mmepanga vipi katika kamati hiyo ili kwamba mwananchi awe na imani ya kwamba miradi hii itakamilika? Wengi wanaita miradi hii kama ile miradi inaitwa kama white elephants.
Well, unajua kuna ile tunaita misemo ya armchair philosophers, yani kuna ile statement ya watu ambao wanajua kuchongoa ndoto za watu wengine na wanaanza kusema kuita white elephants.
Elephants.
Hiyo na jambo lingine ni kwamba kuna ile hali ya kila jamii lazima inahitaji kuangalia kwamba wawe wa kwanza ya sehemu yao ikamilike. Kama mwanachama wa kamati ya michezo katika taifa hili, tunafurahia mwendo ambao unaendelea kupitia uwezo na nguvu ya uchumi tulio nayo, na tunashukuru sana Rais, maana ameweka mikakati mikubwa, mikakati mengi, na ana juhudi kubwa kuhakikisha kwamba kuna stadium at least kila mahali karibu na maeneo ambayo kaunti zetu ziko. Kwa juzi tumetembelea ya Kipchoge Stadium katika Eldoret, inaendelea na hata imepanuliwa kutoka kwa ile size ya kwanza. Ile ya Kakamega inaendelea, ile ya Kanduyi upande wa Bungoma inaendelea, inayoendelea ya Kitui ambayo tulifanyia sherehe ya Madaraka mwaka huu. Ya Kericho ilikamilika, tukafanya ile tunaita sherehe ya Mashujaa. Tumekamilisha mengi ambayo yamekamilika katika taifa, na sasa ile kubwa kuliko yote hapa Nairobi ni ile inaitwa Talanta City, yaani imewekwa katika jina la marehemu Raila Amolo Odinga, ichukue hiyo sasa, karibu ikamilike. Kwa hivyo miradi hizo zinaendelea, bado tumekamilisha yote bado, lakini tutafikia kiwango tukiwa tumefikia karibu kiwango 30%, 40% by the time tunafika mwaka ujao, hiyo mengine tutakamilisha katika awamu ya pili.
Kwa sasa hivi kuna kauli ambayo imekaa kauli chungu sana kwa watu wengi ya kwamba rais abaki mpweke, yaani rais amebaki kuwa mpweke, ya kwamba wale wasaidizi wake, wale ambao wangekuwa mawaziri, sasa hivi wamekuwa ama wameonyesha nia kuwania viti mbalimbali, wengine wanataka kuwa magavana, wengine wanataka kuwa viti mbalimbali tu vya kisiasa na wamesema kwamba masaibu haya pia ndio yanaandama magavana. Magavana utafika pale, ma chief officer sasa hivi wanapiga piga kampeni kweli kweli kwa niaba yao na wamewacha magavana kuwa wapweke. Je, unahisi kauli hii ni kauli ya ukweli ya kwamba rais sasa hivi wasaidizi wengi wameamua kujibwaga katika siasa na kumwacha bila labda kuwa na support yoyote katika kuendeleza miradi?
Unajua, ndugu yangu, kitu kimefanyika ni kwamba mwendo architecture, yani vile ilivyopangiliwa katika katiba yetu ya 2010 ni kwamba iliwatoa mawaziri nje ya wanasiasa. Wingi wao ni sio wanasiasa, ni wenye taaluma mbalimbali, na walizoea kunyamaza huko boardroom na mahali ambapo wanaandika vitu huko boardroom, lakini hawajajua kwamba kuteuliwa kama waziri ni ili upate kutetea na kuzungumzia juu ya policy za serikali. Kwa sababu hiyo wamejikuta katika ile tunaita mazingira isiyo ya kawaida. Jambo la pili ni kwamba basi baadaye wakagundua kwamba kumbe katika siasa kuna uwezo mwingi, na wamejigundua kwamba wamepungua kwa njia moja au nyingine, ndio wanatafuta sasa nafasi ya uchaguzi. Na hivyo hivyo katika kaunti, wengi wa wale waliochaguliwa kama CECs, CEOs na even directors ni watu ambao hawana ile tunaita uguso wa kisiasa. Mojawapo ya faida ya siasa ni kwamba inamkutanisha kiongozi na wananchi na mahitaji yao. Ndio unasikia wale wameteuliwa kuwa mawaziri na wamekuwa wanasiasa hapo mbeleni, unasikia sauti zao. So ninafikiria ya kwamba mojawapo ya changamoto ambayo hawa maofisa, hawa wa mawaziri, hawa wa ma-PS ambao wamewekwa huko katika serikalini, wengi wao ni watu wenye taaluma mbalimbali na walifikiri kwamba siasa sio sehemu yao, na hata wakati walipofika kiwango cha polisi kimewafanya wawe mbali. Lakini hata hivyo, rais hajawekwa kuwa mpweke, maana maamuzi ya kitaifa inatokana na cabinet, na yeye ndiye mwenyekiti na hajachelewa katika maamuzi ya mambo yanayohusu wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mara nyingi tunasikia sauti yake ni kwa sababu yeye ndiye sauti, yeye ndiye mwenye kunena kama msemaji wa taifa. Ndio, na atasema kwa niaba ya wananchi wa Kenya, utasikia sauti yake zaidi ya watu wengine. Ndio.
Naam, nilikufuatilia sana pale Esageri, Mheshimiwa Bishop Jackson Kosgei kuhusiana na pia hiyo speech yako ambayo ulitoa wakati ambapo naibu rais alikuwepo pale, vile vile kuzindua miradi tofauti tofauti na labda mazungumzo yako hayakuegemea sana upande wa siasa na mambo ya inaitwa succession politics. Kwa nini na mbona hukuchukua msimamo wote wakati ambapo wengine walikuwa wanasema kwamba DP Kindiki four term na mambo mengine kama haya?
Mbona una fitina leo?
Ni swala tu la
Jambo muhimu, na kama ulivyonisikiza katika Esageri na baadaye huko Torongo, nilihimiza zaidi usajili.
Torongo.
Mambo ya siasa, nani ataenda wapi, atachaguliwa, hiyo sio jambo letu sasa.
So hakuna mambo ya hii yangu 10 ya mwingine 10.
No, hiyo moja tu peke yake lazima tuzungumzie, na hiyo ni ya rais na naibu wake. Yeye akiwa mwenye kuunganisha umoja wa taifa na inaunganisha ile Tunaita matumaini katika siasa, ni lazima tutaje kwamba mtu tunahitaji awe kwenye debe kwa upande wetu ni fulani wa fulani, na ndivyo inavyofanywa hata na wapinzani wenyewe. Na kuhusika na mambo ya succession politics, it is too early. It is too early, ni mapema sana. Hatuwezi kuzungumzia succession kabla hatujapata kitu ya kusucceed. How can you talk about succession? What are you succeeding? Kitu ambacho utasucceed ni matokeo ya 2027. 2027 matokeo yake ndiyo itajenga msingi ya succession. Na mambo ya succession tutaanzia sasa kuanzia mwaka wa 2028 kwenda mbele. Kwa hivyo wale wanaotaka kuchukua nafasi baada ya rais kukamilisha 10 years, bas walete succession story at that time. Lakini kwa sasa tukianza mambo ya succession tutajibomoa wenyewe katika taifa, maana tutaanza kulaumiana kama wale ambao ni upande wa serikali. Ya pili, tutawapa nguvu wale wapinzani wetu. Ya tatu, tutajiumiza kama candidates binafsi, yaani utakuwa target and basis of elimination tunapoelekea katika 2027 kisiasa. Kwa hivyo ukitaka ndoto yako ya kisiasa imalizike mapema, uanzishe mambo ya succession prematurely, utakipata cha mtema kuni.
Kwa sasa hivi pia swala zima la mabaraza ya wazee, najua kwamba uko katika mojawapo ya mabaraza ya wazee hapa nchini. Najua kuna MYOT, kuna Tugen Council of Elders, kuna ni wako wengi, na si tu katika eneo hili la Rift Valley, lakini maeneo mengine yote. Lakini kuna baadhi ambao wanasema mbona mabaraza ya wazee yameanza kunyamaza kimya, hasa wakati ambapo labda kuna joto la kisiasa limepanda, kuna matusi pamoja na matamshi ya chuki ambayo yanaibuka. Mbona mabaraza ya wazee yamenyamaza? Kando na kanisa, tulikuwa tumeongelea kanisa.
Ya, jambo hilo ni ya muhimu, maana baraza la wazee ni ile tunaita msaada wa mwisho na wa muhimu wa mwisho katika jamii yeyote. Na kama ulivyosema, tuna vikundi vya wazee. Vikundi vya wazee ni maanisha kwamba ni sehemu, ni kiungo cha jamii ya watu wenye ukomavu, watu ambao hawana haja juu ya mambo yanayohitajika kwa saa hii, lakini wanaendelea wakifikiria na kujali jamii bila faida yao binafsi. Hawa wazee ni wa muhimu, na vikundi vingine ni vya makanisa au mashirika ya dini, wengine ni wa jamii ya Waislamu, wengine ni Wakristo na kadhalika. Hayo ni ya muhimu katika kuzungumza kwao. Siasa haikuwa imefikia kiwango ambacho inatisha jamii. Bado mambo mengi tunayoyasikia inaweza kusimamiwa kisheria. Maana mtu ambaye anajenga vikundi vya uhuni, hao watakabiliwa kisheria, maana wanataka kubomoa nchi. Na wakati tunapoelekea huko mbele, hapo ndipo itakapotokea kwamba kuna watu wanaojenga utamaduni wa kulete vita na kuambukiza kwenye jamii, kulete mambo ya kutoelewana kati ya jamii hii na jamii ile. Hapo ndipo wazee watachukua nafasi yao. Kwa sasa wakiingilia mengi, watakuwa sehemu ya siasa tu, na lazima wajiweke katika wakati kwa ajili ya wakati ambapo ni bora ya kuleta jamii zote pamoja. Kwa sasa ile ambaye ipo na ambaye sisi zote tunakuwa concern ni mambo ya uhuni. Mambo ya uhuni si ya jamii. Mambo ya uhuni ni vikundi ambavyo vinanunuliwa. It is hired guns, yani inanunuliwa ili, na unajua wale wanaofikia mwanasiasa huyu leo, mwingine anakuja pitia hapo kesho ananunua hawa. So it is an available group for hire. Hiyo ni makenge, na hiyo ni kama gangs ya kama ile waporaji wa mali na kadhalika. Watu hawa wanahitaji sheria.
Na tunahitaji waziri wetu wa mambo ya masuala ya ndani adeal na mambo ya uhuni katika taifa with all the might of the law, kuhakikisha kwamba watu hawa hawatatatiza utangamano wa raia.
Kabla tupate maswali kutoka kwa msikilizaji, huwa napenda sana kufuatilia kauli zako pamoja na hotuba zako kila wakati, na huwa unaangazia sana maswala ya historia na inafurahisha sana. Sijui kama umekuwa na wazo la kuandika kitabu ama kipo, na labda sijajua kama umekiandika, lakini ningependa tuone kwamba sasa wewe ni elder katika kaunti ya Baringo na unajua maswala mengi sana kuhusiana na Baringo County, na umekuwa na interest sana ya kuwania kiti cha useneti katika kaunti ya Baringo, nafasi ambayo inashikiliwa sana na sasa hivi na kijana. The young people who vied for Senate sasa hivi kuna wengine ambao wanaendea viti mbalimbali vya kisiasa, ubunge. Sijui take yako ni gani kuhusiana na future leadership katika kaunti ya Baringo? Should you be worried kama politician ambaye umekuwa na umri ambao umesonga, the older generation, kuhusiana na swala hili?
Jambo la kwanza na kushukuru kwamba umenipa changamoto niandike kitabu. Uzuri wa sasa na siku zaidi na tofauti na miaka zetu za hapo mbeleni, privilege ya kupata mazungumzo yetu yamewekwa katika recording mitandao. Nitaandika, nisipoweza kuandika kama nilivyotaka, tukiwa na ile tunaita recording ni utajiri na itafanywa na my foundation and so on, lakini naelekea kufanya kuchukua katika tunasema some certain areas and I will write on that and I want to pray with God's enabling hivi karibuni. Ninakubaliana na hiyo, nimewekwa changamoto na marafiki na hata leo nilipokuwa nikiingia kwa gari kuna mtu alinisimamisha na akasema, "Nataka kukuambia tunataka uandike kitabu." So hiyo ni changamoto umenipa, nitafanya bidii nihakikishe kwamba vile wananchi wamedai kwamba iwekwe kwenye kumbukumbu ni ya maana. Jambo la pili ni kuhusika na the future of Baringo as a county. Mwenye kuhusika katika kuchagua viongozi ni wananchi. Nataka wananchi wachague viongozi wanaopenda. Wengine watakuwa vijana, wengine watakuwa na umri juu kidogo, kwa sababu haiwezekani kwa taifa iliyo na jamii yenye tunayoita healthy society iwe na pure one generation itaongoza wao.
So inafaa kuwa jamii jumuishi.
Jamii jumuishi, I like that. Leadership is an intergenerational issue that every generation is involved. Wakati Rais Moi aliingia kama kijana kwa rika yake, viongozi waliokuwa katika uongozi wa Kalenjin wakati huo kulikuwa na wazee kuliko yeye. Pia waliofuata katika uongozi mwingine baadaye waliongoza nchi hiyo kwa njia, waliongoza sehemu za bunge zao kwa njia ambayo ilijumuisha kila mmoja aliyekuwa akiongoza. Kwa hivyo haiwezekani jamii utenganishe watu wengine na ukubali mtu mmoja. Yes.
Labda tupate maswali mawili matatu kutoka kwa msikilizaji 0725 332177 ama 0733 332177. Lakini swali ambalo nataka nikuulize la mwisho kabisa, safari hii ya 2027 ipo namna gani kwa upande wako? Safari hii ya 2027 ipo namna gani kwa upande wako? Je, kuna nafasi pia ambayo utakuwa unapigania wakati huu? Na huwa sipendi sana kutumia lugha hiyo ama term hiyo ya kwamba kupigania ama kinyang'anyiro, lakini
Kuwania.
nia.
Kuwania. Kiswahili sanifu ni kuwania.
Kweli.
Hata hiyo ya kupigania, lakini kuwania. Sasa kwa sasa, kati ya sasa na Disemba bado ni mbali. Mambo ya kuamua uchaguzi nitakuwa wapi, sehemu, wakati gani, sasa hiyo itakuja baadaye. Kwa sasa neno kubwa tulionayo ni tuhakikishe kwamba hesabu zetu ni ziko sawa katika kutafuta kiti cha urais. Hiyo ndio ya muhimu sasa, ni kupiga kura ndio neno letu kubwa. Na singependa tuanze kuvuruga jamii na kuambia fulani atasimama, nani hatasimama. Hiyo maana mimi sitafuti nijulikane Baringo, wa Baringo wananijua na wanajua ninaweza nini. Iwapo nitasimama na nia hiyo ni kwamba bado nitarudi kwenye kiti kile kile, na vijana bado wana nafasi. Wakipata leo, wasipopata wakuje mwaka ule mwingine. They have the luxury of the years. Hata sisi tuliambiwa tungoje wakati fulani. Wakati nilipowania mwaka wa 2013, wazee wa Baringo waliniomba kwamba turuhusu Gideon apate nafasi kwa heshima ya baba yake. Na basi nikatembea pole waendelee. Na mwaka 2017 nikamwachilia pia. Na katika mwaka unaokuja hakuna makosa. Hata juzi tulimwambia wengine wangoje ili huyu, maana siasa inaongozwa na ile tunaita ile maamuzi ya wakati huo huo, mazingira ya wakati huo huo. Lakini kwa sasa singependa nipoteze lengo, makusudi yetu, tuhakikishe kwamba tunapata upigaji wa kura isiyotatizwa wa 2027, na hiyo ndio tunataka kufanya hivyo katika mwaka huu, hasa mpaka mwezi wa 7, 8, 9. Basi kuanzia hapo uje uniulize swali hilo. Asante sana. Maxwell ameuliza kuhusu baa la njaa. Kwa sasa tunashukuru Mungu kwamba vitu viwili vimechangia: bidii ya serikali na wananchi wake, na ya pili, tangu rais achukue hatamu, Mungu wa mbinguni ameturehemu, ametupa mvua kubwa kabisa ambayo imetusaidia na kote nchini. Hii jambo pamoja na jambo la usalama. Maxwell anauliza, hili ni jambo ambalo laweza kudumu au ni jambo la kupita? Mikakati iliyopo ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na uzoefu wa kuzuia njaa, sio tu Baringo lakini Kenya mzima. Na njia hiyo ambayo serikali imeweka ni kwamba tusitegemee mvua katika ile tunasema agriculture inayotegemea mvua, bali tutegemee irrigated agriculture. Kwa hivyo tutakapochimba na kuweka dams kubwa, serikali hii inapanga kuweka 50 dams across the country, mega, alafu hizo zingine karibu 1,000 na zingine ya katikati kama 200 across the country, ili tuhakikishe kwamba vyakula vinauzwa hata wakati wa ukame, na hiyo itatusaidia na kutuhakikishia kwamba paa la njaa litazuiliwa. Ya pili ni jambo la usalama. Approach ambayo serikali ipo nayo ni kwamba baada ya kukamilisha na mambo ya disarmament na vile ambavyo vimerudishwa chini hiyo hali ya kutokuwa na usalama, mipango ni kubwa ya serikali ya kupasua na kutoboa mabarabara makubwa inayoitwa tunaita ni barabara za usalama. Na itafungua maeneo yote ambayo majangili walijificha na inaleta serikali karibu na watu. Ya pili, wanahakikisha kwamba factors ya maendeleo inayoinua jamii kutotegemea ng'ombe tu au mbuzi peke yake, Italetwa irrigation karibu na wao. Kwa mfano, katika Baringo tuna kitu kinachoitwa aggregated industrial park ambayo tunapanga kama nchi na tumekubaliana kama viongozi na serikali kuu tutumie maji ya Lake Baringo kunyunyizia mashamba, na imetengwa kati ya Baringo South, Baringo North na Tiaty, shamba ambayo ni kubwa kabisa itakayo cover karibu 50,000 acres. Hiyo italeta mabadiliko makubwa katika maeneo haya, Mungu akipenda. Ya pili, tunahitaji itawekwa dams ya Radat hapa kwa watu ya Baringo, na itawekwa dam ya uko Lelan ambayo sio Lelan, lakini ile ya Amaya ambayo itachukua maji kutoka upande wa eastern part of Baringo katika mito inayotoka upande ule ambao ni mamilima yanayoelekea upande wa Samburu. Hiyo italeta mambo ya maji na itabadilisha maisha ya watu. Hivyo hivyo itafanywa katika nyanda za Elgeyo Marakwet na upande wa Arror. Tunasikia juu ya damu ya Arror, Arror Dam, Kimwarer, those dams will be built. Hiyo ndi among the mega dams ambayo itajengwa. Hii itachangia mambo ya kupunguza jambo la njaa katika maeneo haya. Kwa hivyo neno la usalama, hivyo mambo haya yote ikifanywa infrastructural development na kuhakikisha kwamba watu wanasoma, watu wanaenda shule, hiyo ndio itasaidia kupunguza mambo ya kutokuwa na usalama. So this is the difference between disarmament zingine ambazo zimekuja mbeleni. Ya sasa itahakikisha kwamba waliohusika wawe the society be rehabilitated, isiwe mambo ya maendeleo ihakikishe kwamba imefika maeneo ambayo watu wetu walikuwa wanapigana ovyo ovyo. Nashukuru wale wengine wamesema kama Robert, Birir Winnie, Ronald Bate, Margaret Tanui na wengine wote wamenitakia niwe katika race na wengine wamenitakia buriani wa Mungu. Nasema asante kwa wote. Hiyo ni kutia moyo katika utekelezaji na kufanya bidii kutumikia raia. Kuna mambo mawili ambayo yalitutatiza hapo mbeleni. Wakati mashamba ya Mochongoi ilipopeanwa, Rais Moi aliondoka mamlakani kabla haijafanywa mambo mawili muhimu. La kwanza ni kutangaza huko kama eneo ambalo linaweka settlement ya watu. Jambo la pili, haikuwa imekamilika katika hali ya kupeana kwa watu wapate title deed. Baada ya Moi kuondoka, tukawa na two governments iliyokuja katikati. They were hostile to the community. Hawakuwa na pendeleo. Walisema kwamba mmekuwa na miaka mingi ya kutosha. Unakumbuka wakati tuling'ang'ana katika mambo ya Njoro na maeneo ile ya Kuresoi ile ya chini huko Mauche na kwingineko, tukawa na matatizo sana. Lakini sasa hii ni serikali ya William Samoei Ruto. Katibu wa kudumu anayesimamia mambo ya mashamba ni mtu wa Baringo ambaye anaishi Nakuru. Viongozi wetu ambao kama Murkomen, waziri, ni wale mawaziri muhimu katika serikalini. Sisi kama wabunge tumekubaliana zote pamoja ya kwamba mambo ya Mochongoi, mambo ya Mauche area ile ikamilishwe, na kumekuwako na mambo ya kesi ambazo zilizuia lakini Mungu ametusaidia, mambo ya caveat iliyokuwa Nakuru imeondolewa. Bado iko matatizo kidogo kidogo ya kuhakikisha kwamba jamii wanafaidika, watu wengine wamejitokeza wapya wakaingia huko, lakini hiyo tutakabiliana kama viongozi tuhakikishe kwamba watu wetu watakuwa settled. So nataka nimhakikishie ndugu yangu huyo ya kwamba mambo ya title deeds itafika katika serikali hii. So mambo mengine ambayo pengine ingegusa mwananchi kawaida inahusu mambo ya ukulima, mambo ya uajiri, mambo ambayo yanahusu mambo ya afya, mambo yanahusu mambo mengine yote ambayo Kuhusu mwananchi kawaida, hayo bado ni work in progress, na tumeanza kuona matunda yake kupitia mambo ya SHA, kupitia mambo ya kukata mbegu isiwe na bei ghali, I mean, ile tunaita nini, fertilizer, ihakikishe kwamba tunapata vyakula vya kutosha katika nchi, na mpaka ufahamu ni nini unayoitafsiri kama maendeleo ya kwako. Na jambo hilo una uwezo wa kushiriki katika mabadiliko kupitia kuanzia MCA wako, mjumbe wako, gavana yako na mpaka ifike katika mipango ya kitaifa. Kwa hivyo ninamuomba yeye asikufe moyo, mabadiliko yapo na kama haijakamilika yatakamilika. Ajipe moyo, kuna mambo mazuri yanayokuja. Piga kura tu, ninakuomba kwa unyenyekevu ya kwamba kama hutaona hii kwa sahihi, itakuwa matured katika awamu ya pili. Tulikubaliana na vijana wetu hawa wakati ule ambao walijitokeza kuandamana, tukasema kwamba tusitumie njia inayoleta madhara mingi wakati tuna njia ya polepole na ambayo inaweza kuleta mabadiliko bila kuharibu nchi. Na tukasema kwamba wajihesabu waonekane ni wangapi, na hiyo itajulikana katika kwa kujisajili kwao kuwa wapiga kura katika Kenya. Na tunawasihi bado tunasema vile tulivyosema, jambo la kwanza wasijisajili, wajisajili. Ya pili, wakatae mtu mwingine kutumia nafasi hiyo akifikiri kwamba ana monopoly ya Gen Zs au vijana hawa. Hakuna mtu mmoja, kila jamii wa Mombasa wana vijana wao, watu wa North Eastern wana vijana yao, wa Turkana wana vijana yao, jamii ya Western Kenya wana vijana yao. Kila jamii ina vijana ya kwake. Watu wanaoitwa Gen Z sio watoto ambayo walinyesha kama mvua kutoka mbinguni, ni wale tulizaa na mama zao hapa duniani. Na kwa sababu hiyo lazima jamii hamna wakati wa kupoteza mahali umetoka na uanze upya. It will be wrong and that generation cannot progress. If any time you rise, you begin afresh. It will not be a nation. A nation is a product of a cumulative civilization from one generation to another. And we do an handing over. Wale ambao hawakufanya vizuri katika hapo mbeleni, wale wanakuja wafanye zaidi. Kenyatta hakufanya kukamilisha wakati wake, Moi hakukamilisha wakati wake, Kibaki alijaribu kwa wakati wake pia, Uhuru amejaribu kwa wakati wake, wakati huu ni wa Ruto, ajaribu awezavyo atimize ilivyokuwa imekosekana katika nyakati zilizopita. So vijana wetu tunawaomba wapige kura. Jambo la pili, tukufahamu ya kwamba ile kura nyingi ambazo hazijapigwa, nyingi za kura hizo ni za wale watu ambao ni miaka 35 na kwenda juu, ambao wamekosa, wamejisajili, wana kipande lakini hawana kura. Hao wana kipande, wana simu, wanamiliki hata mashamba, lakini hawapigi kura. Hawa ndio tunawahitaji, asijikosee kama raia wa nchi hii na asikosee wazee wetu waliopigania uhuru, ya kwamba kuchunga uhuru wetu ni lazima uwe na kadi ya kupiga kura ili ujiheshimu na kujisimamia kama taifa. So nataka nitoe mwito kwa wananchi wote katika Jamhuri ya Kenya na hasa katika maeneo ambayo sisi tunatoka, ya kwamba mjitokeze kwa wingi.